Tunasema kwamba VETA ni kwa ajili ya wote, haitizami umri wala kutizama elimu ya mtu aliyokuwa nayo, ni wote, kuanzia vijana mpaka wazee, wahitimu wa vyuo vikuu, hata wale ambao wanataka kustaafu lakini anajiona kwamba ana uwezo wa kwenda kutekeleza shughuli fulani. Lakini mwisho wa siku tunasema kwamba kwa sasa elimu na ujuzi ndio mpango mzima. Nadhani hili jambo mmekuwa sasa hivi mkilisikia tokea tarehe 1 mwezi wa Februari baada ya kuzinduliwa kwa sera yetu ya elimu na mafunzo ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tukielekea sasa kwenye msisitizo ambao pia serikali imeutoa, kama mnavyokumbuka, kwa kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025, kuna maelekezo ambayo yalitolewa kwa ajili sasa ya kuielekeza serikali. Na mojawapo kwenye eneo letu la ufundi stadi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na kuwajengea uwezo wa wakufunzi ambao wanaenda kutoa mafunzo katika vyuo vyetu vya ufundi stadi. Lakini sambamba na hilo kulikuwa ni swala la kuboresha mitaala, na mitaala hiyo iwezeshe kuanzisha program kulingana na mahitaji ya kitaifa, kikanda na kimataifa ambayo yanaendana na mapinduzi ya 4 ya viwanda. Lakini pamoja na hayo ilikuwa ni kuongeza pia udahili kwenye vyuo vya ufundi stadi pamoja na kuongeza miundombinu itakayowezesha kuongeza udahili huo na utoaji wa mafunzo na kuwezesha Watanzania wengi kuweza kushiriki na kupata mafunzo ya ufundi stadi. Na pia tunasema kama tunakumbuka tarehe 22 mwezi wa Aprili mwaka 2021, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokuwa akihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisisitiza katika sekta ya elimu kwamba mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 yafanywe maboresho kwenye mitaala na ifanywe maboresho pamoja na mitaala iliyopo ili ielekezwe kwenye kutoa elimu ujuzi kulingana na mazingira ya nchi na soko la ajira. Nipende tu kusema mwanafunzi anayekuja kusoma VETA ada yake anayolipa kwa mwaka ni shilingi 60,000 kwa mwaka, yule anayesoma kutwa, na yule anayesoma boarding analipa 120,000 kwa mwaka, ambapo 60,000 ni gharama yake ya malazi na kula chuoni na 60,000 ni tuition fee. Kwa hiyo ukija kupiga hesabu gharama ya kumwezesha kumweka kijana pale siku 188 katika chuo na alipe shilingi 60,000 tu, nadhani waandishi wa habari wenyewe nyie mnaona shilingi 60,000 mtu kuweza kula kwa siku 188 ni ndogo sana. Sasa katika kufanya hivyo, serikali na yenyewe inatoa fedha zaidi ya shilingi 860,000 kwa mwanafunzi mmoja. Na katika kufanya hivyo, sisi VETA wanafunzi wanaopita kwa mwaka ni takriban 87,000. Na wale ambao wanaokaa bweni na wanaosoma mafunzo ya muda mrefu ni zaidi ya 27,000. Kwa ukipiga tu hesabu ndogo, takribani bilioni 23 serikali inaitoa kila mwaka kwa ajili ya kuwezesha wanafunzi kuweza kupata mafunzo, waweze kusoma na waweze kupata ujuzi ambao utawawezesha sasa kwenda kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.